Bariadi, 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 Bariadi oye!
CCM oye!
Tunapochagua kufanya maendeleo, ni lazima tuwe na chama ambacho kina uwezo wa kupanga mipango inayoweza kutekelezeka. Hakuna chama kama Chama cha Mapinduzi.
Haya, naomba utulivu, naomba utulivu.
Lakini mipango hii ya Chama cha Mapinduzi inahitaji watu watakaobeba ajenda za Chama cha Mapinduzi. Watu hao kwa ngazi ya urais tunaye, niseme nisiseme, tunaye Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa Daktari. Daktari Samia Suluhu Hassan, ukimwangalia machoni kwake unamuona ni kiongozi ambaye ana dhamira ya kweli, ambaye amebeba matamanio ya Watanzania, ambaye kwa kipindi cha miaka 5 ameongea kwa vitendo. Vitendo hivyo tumeviona kwenye barabara, tumeviona kwenye afya, tumeviona kwenye afya, tumeviona kwenye mawasiliano, tumeviona katika umeme. Tunatambua kiongozi ambaye atakubali kubeba ajenda hiyo ndiye kiongozi ambaye atakuwa sikio la Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Ndugu zangu, vitendo hivi vinanishawishi mimi kusimama mbele yenu kwa sababu sifa ambazo mmenipatia kwenye kata 31, alikuwepo aliyenipatia nguvu ya kutenda yale makubwa katika kata 31, naye si mwingine, huyo anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama asiyekuwa na makuu, mama hata akitukanwa yeye anatabasamu, mama anayejua kulea, mama anayejua kusikiliza kila mmoja kutoka pembe za dunia, mama ambaye aliamua kuimarisha mawasiliano ambaye tunatumia kuandika kwenye mitandao. Bila yeye hata yale tunaandika kwenye mitandao yasingewezekana. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaposema tulijenga madaraja 45 miaka 60 ya uhuru, tulikuwa na madaraja yasiyozidi 21. Ndani ya kipindi cha miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tukajenga madaraja mapya makubwa na madogo 45. Hii haijawahi kutokea. Mnyonge mnyongeni haki yake. Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan hata kumnyonga Mnyongi, lakini haki yake tutafanyaje? Ndugu zangu, sisi viongozi wamesema, nimepita baada ya kuona wenzangu wale kwamba Injinia Kundo kabeba fomu mjini, sasa wakaamua kuingia mitini. Hilo sio jukumu langu kujua. Jukumu letu la Chama cha Mapinduzi ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Hata tusipokuwa na mpinzani, hata tusipokuwa na mshindani, mshindani wetu namba moja ni ilani ya CCM, kwa sababu ilani hiyo ni mkataba wa wananchi na Chama cha Mapinduzi. Mkataba huo umebeba matamanio, umebeba changamoto, umebeba kero. Kwa namna yoyote ile, hata wapinzani wasipokuwepo, ni lazima tuje mbele yenu na tuwaambie yale tuliyoahidi, kama tumetekeleza ama hatujatekeleza. Ndugu mgeni rasmi, napenda kusema kitu kimoja. Kile kitabu cha kurasa 303 ilani ya 2025, yale yaliyokuwa yameelekezwa yatekelezwe, tulifanya na mpaka chenchi ikabaki. Wana Bariadi mjini wakampigia kura. Mama alikuja Bariadi, alipokuja akasema kwamba tutajengewa soko la kisasa la bilioni 26, na soko hilo tayari limeshaanza kujengwa. Hii ndio sababu ninasimama hapa kumtafutia kura Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anaongea kwa vitendo. Alisema ataleta barabara za lami kilomita 8.6. Kazi hiyo imeshaanza. Sasa sisi wana Bariadi tunasema mpagabo nangu togahaga mpagabo nangu kene lisoko edege lyandije banga bagohaba abonne lyandije hoi. Umeona hiyo mikono? Ni ushahidi tosha wa kwamba wanaendelea kumwamini Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anaongea kwa vitendo. Watanzania, hasa wanabariadi, hatuhitaji mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kuongea. Tunahitaji kiongozi ambaye atatembea na shida za wanabariadi. Na mama yetu katembea na shida za wanabariadi. Alikuja hapa, hatuna deni naye, lakini sasa tunaanza safari mpya. Tunaanza safari ambapo tuna ilani mpya ya 25 mpaka 30. Ilani ndogo ina kurasa 60, lakini ilani hiyo tumeipata na kwa mkoa wetu wa Simiyu. Ilani yetu ya sasa inasema hivi: kuchochea mapinduzi ya kiuchumi wa kisasa, fungamanishi, rahisi, lakini unaojumuisha Watanzania wote.
Uchumi wa kisasa hauwezi ukaiacha teknolojia. Uchumi wa kisasa huwezi ukasahau kilimo. Uchumi wa kisasa huwezi ukaacha miundombinu ya barabara. Uchumi wa kisasa huwezi ukaacha kuboresha huduma ya umeme. Uchumi wa kisasa hauwezi kuacha kuendelea kuleta minara ya mawasiliano. Uchumi wa kisasa hauwezekani bila kuleta maji ya Ziwa Victoria. Uchumi wa kisasa ni lazima Watanzania hasa wanabariadi wapate bima kwa wote. Hiyo ndiyo ilani ya CCM ambayo inaenda kubadilisha maisha ya Watanzania wa Bariadi. Ndugu zangu, zamani tulikuwa tunasingizia kwamba hakuna madarasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kushoto kwako, miaka 5 kabla Daktari Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, hii shule ya Salunda Sekondari ambayo ni O level na A level haikuwepo. Sasa ipo na wanafunzi wapo na wanapata shule nzuri. Lakini kikubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitu ambacho tunakipenda, haya, tunachokipenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, akileta miundombinu ya elimu analeta na walimu, akileta miundombinu ya afya analeta vitendea kazi, analeta watumishi, anapoleta watumishi kutoka sekta mbalimbali, tunaangalia hata makazi yao. Hapo mbele kuna nyumba imejengwa ambayo ni 2 in 1. Daktari Samia Suluhu Hassan alimwaga pesa pale kwa sababu anapenda watumishi wake. Ndugu mgeni rasmi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni matamanio ya kitaifa, lakini sisi wanabariadi tuna ilani ya uchaguzi, lakini wanabariadi tutakuwa na matamanio na changamoto za wanabariadi mjini ambazo sisi ndio maana niko hapa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, nitazibeba, nitazifungasha kwenye maboksi, nitazipeleka mpaka Dodoma, na mama ataenda kuweka mkeka wa pesa na maendeleo ya Bariadi mjini